Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tunaingia sehemu yetu ya 11, sehemu ya 11 inayozungumzia ma yasuddu nasa,
Sheikh, rudia hapo kidogo ma.
ma yasuddu annasa, ma yasuddu nnasa ani shukri, ani shukri, ma yasudu nnasu, sababu ma yasudu nnasa, sababu inayowaziwia watu ani shukuri, kunako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yasudu nnasa, sababu zinazowaziwia watu anishukuri, kuto kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema jana, zile za jana zile 13 ukizipindua ni sababu, lakini wanachuoni wameweka zile sababu makhsus, sababu maalum. Zile za jana zinaweza kuwa ni sababu ami au sababu umumi, sababu za ujumla. Zile jana zinaweza kuwa ni sababu za ujumla, watu kutokuwa na hofu, kutokuwa na maarifa, kutokuomba dua, kutokufikiria,
La ilaha.
ni sababu za kutokushukuru neema. Lakini hizi ni sababu mahsus. Ya kwanza, fuqdanu, fe qaf, fuqdanun, fuqdana, fuqdana, fuqdana nafhati, nafhati, nafhati min Allah, min Allahi,
Sheikh, ni huq hina qab.
naf e fuq fe alafu qaf, fuqdana nafhati min Allah, kupungua na kutoweka, Kupungua na kutoweka nafahatu ya Mungu. Kupungua na kutoweka nafahati kutoka kwa Mungu. Ndio karatasi hiyo imegawiwa hiyo. Kuwa na upungufu au kutokuwa nayo kabisa, ukakosa kitu kinaitwa nafahatu. Kitabu ni ile Aljamiu Saghir ya Imamu Suyuti, ile juzu la 5 ile, tutakuja kuiona. Mmeshaiona karatasi eh? Kuna nyota pale juu pale, kuna nyota na nyota imeonekana. Ni hadithi ya juu kabisa hapo. Hadithi namba ngapi?
2398.
Ehe, Imamu Suyuti kitabu chake hicho. Pale kuna Tebe, manake ni nani? Tulishamtaja kule Tabarani, eh? An Muhammad ibn Muslima. Yako majina anaweza akaitwa mwanamke na anaweza akaitwa mwanaume, hayadhuru. Maimuna. Maimuna anaweza kuitwa mwanamke na Maimuna anaweza kuitwa mwanaume pia. Bwana anacheka. Napenda. Hadithi imepokelewa na imesimuliwa na Muhammad ibn Muslima. Sahaba alikuwa ni hatari sana huyu, katika masahaba waliokuwa ni masecurities wa hatari.
Salieni Mtume.
Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu. Na tukipata kama wasa siku zitakazokuja hizo tutakuwa tukiwataja hawa, alafu tunataja kidogo hata historia kidogo. Huyu bana alikuwa akija hapa akikaa tu, yani ikaa hivi muda tu, anajua huyu yuko hivi, huyu anakaa. Yani jinsi anakusikia unakaa unavyo nani tayari. Alikuwa ni mtu hatari sana. Alikuwa shushushu wa kutosha kabisa. Mtume swalla salam alikuwa na watu. Alikuwa na watu ndio mpaka akawagawa. Ukitaka halali na haramu, halali na haramu kuijua, Muadh bin Jabal. Ukitaka kusoma Qurani vizuri, Kaabu bin kadha. Yani alitrain wale watu akawapa fani. Ukitaka fani fulani fulani. Sasa sisi leo tunakwenda tu mzogo mzogo. Hadithi imepokelewa Tabarani. Pale unapoona ile ibadi ni ile ibadi wameweka pale kwa maana kwamba ni pale amesema yeye ni dhaifu. Ile ibadi maana yake ni dhaifu, lakini sio dhaifu hiyo. Huko chini kuna maelezo. Amepokea Tabarani mabano ya kwanza. Mtume sallallahu anasema inna lirabbikum, hakika anao mgao Bwana wenu. Inna lirabbikum, ile lamu ya tamliki Wasomi wa nahwu wanazijua hizo. Inna lirabbikum, hakika anao mgao Bwana wenu, au hakika kuna mgao kwa Bwana wenu. Fi ayami daharikum, katika masiku ya maisha yenu. Fi ayami daharikum, katika masiku ya maisha yenu. Nafahati, huo mgao wenyewe unaitwaje? Nafahati. Yaani ana migao mingi.
Ziloke nafahati ni hivyo hivyo nafahati Amin.
Tutakuja kuiona huko chini. Tutakuja kuiona. Kuna mstari pale. Kule kwako kuna nyota ya pili pale kuna mstari.
Ayo.
Nafahati. Na ndiyo maana tuliona huko nyuma, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende, moja ya kupata mapenzi ni kukaa na watu wema. Kukaa na watu kuna nafahati. Kwa hiyo hapa anazungumzia hii hadithi, Mtume anazungumzia ni kitu kimoja tu, kwamba anazungumzia haya masiku. Masiku yanapokuja haya, jinsi inakuja Ramadhani inatoka, inakuja hii, itakuja Arafa, itakuja nini, itakuja nani. Jamani, kuna nafahatu humo, kuna migao humo. Tumeelewana? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fata'arradu, fata'arradu, pupieni na tafuteni kwa juhudi. Fata'arradu, pupieni na tafuteni kwa juhudi, lahu, kwa Allah. Fata'arradu, pupieni na tafuteni kwa juhudi, jipindeni, Kiswahili cha kifupi, mjipinde. Kama hivi ilivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajulikana, ilikuwa ikifika kumi la mwisho anafanyaje? Anajipinda, yashuddu miizarahu wa yaiqadhu ahlahu, anafunga kibwebwe na anaamsha familia yake usiku. Fata'arradu, jipindeni mzitafute hizo nafahatu lahu kwa Mwenyezi Mungu. Anasema la'allahu, kwa hakika hutokea kwa mtu, la'allahu, kwa hakika hutokea kwa mtu, huenda kwa mtu, la'allahu, kwa hakika huenda yeye Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu, la'allahu, kwa hakika huenda yeye Mwenyezi Mungu, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu, an yusibakum, akakupeni, an yusibakum, akakupeni, nafahata minha, nafahati moja tu kutokana na hizo nyingi. Huku ameanza nafahati nyingi. La'allahu, huenda Mwenyezi Mungu kwa hakika, an yusibakum, maanake mnavyojitahidi, mnavyofanya hivi, ndo hata darsa watu wanapewa thawabu, sio wote wanapewa, wanalingana, la hawalingani, kwa sababu wanasema al-ajru biqadri al-mashaqqati, si ndio? Al-ajru biqadri mashaqa, malipo atalipwa mtu kutokana na nini? Ile juhudi, yale mazito anayoyapata. Haiwezekani Sheikh Omar anatoka Ghazali hapo alingana na Sheikh Mashenene, anatoka si wapi kule, wapi kule Kishiri kwa Kanindo. Al-ajru biqadri al-mashaqa. Haiwezekani mtu ambaye anasali tarawih na mtu asali tarawih eti wanalingana. Hapana. La'alau, kwa hakika huenda Mwenyezi Mungu anyusibakum, akakupeni, akakuiwenu nafatan, nafati moja minha, kutokana na hizo nyingi. Kwa hiyo maana hizo nafahatu ziko nyingi, lakini ukipata moja tu, tumesema ukipata kamoja tu, fala tashqauna, fala tashqauna, hamuwezi kuwa watu wa hovyo. Fala tashqauna, hamuwezi kuwa watu wa hovyo baada ya kupata kanafahati kamoja tu, mkipewa katika hizo nyingi kamoja tu. Yule mtu mmoja anaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kama unaona mimi ninakuabudu, kama wewe umeona mimi ninakuabudu kwa sababu uniingize peponi, usiniingize. Na kama unaona mimi nakuabudu kwa sababu eti uniepushe na moto, Mungu uniingize motoni tu. Sheikh Yasin, watu wa macho. Kwani kumwabudu Mwenyezi Mungu lengo lake nini?
Pata radhi zake.
Si kutekeleza amri tu. Ni kutekeleza amri. Waqimu salata, swalini usali tu. Fungeni, unafunga tu. Kwani unafunga upate pepo?
Tekeleza amri, wama khalaqtul jinna wal insa illa, basi ni kuabudu tu ndio lengo. Ya mambo mengine sasa ni yeye mwenyewe sasa, ataan ghaira majdhudh, anakupa mwenyewe sasa. Watu walikwenda hasa wakamuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishapata hiyo nafha ambayo tumesema ukiikosa huwezi kupata ibada gani? Huwezi kupata ibada ya kushukuru. Hatushukuru kwa sababu hatuna nafha. Ndio taarabu, shughulikeni hiyo, mkiipata nafhatu hiyo, ibada ni kitu rahisi tu. Sasa tunaona bado tunahangaika mpaka leo kuambia watu wazime simu, sababu mtu hajapata nafahatu. Shapata nafahatu, ibada ni kitu rahisi. Yuko mtu mmoja alipanda shambani kwake miti 50 ya matunda ikazaa vizuri. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu akaamua kuwa na swali kwenye kila mti rakaa mbili. Ngapi hizo? 100. Nafahatu, yaani kitu rahisi. Ukishapata hivi vitu ingewa ni rahisi tu. Fala tashqauna, hamwezi kuwa watu hovyo baadaha abada. Sinaeleweka hapo? Baada sinaeleweka, abada ni abada. Sawa? Hamwezi kuwa watu ovyo kabisa baada. Sasa rudi kule chini pale kwenye mstari wa chini. Anarudia pale, inna rabbikum fi ayami darikum nafahati. Anasema ai, hiyo nafahati maana yake nini? Mzee Msaba ndio tunakuja kwako hapo. Nafahati maana yake nini? Maana yake ni tajliyatu muqarribatu. Tajliyatu muqarribatu ni matukufu mengi yanayomkaribisha mja kwa Mola wake. Tajliyatu ni tajalla. Tunasikia jalla jalalu. Ya jalalu maana yake mtukufu eh? Yaani hiyo nafahati maana yake tajliyatu huwa ni utukufu, kuna utukufu wa aina fulani hivi. Yaani ukishapata tu kazi yake mutaqarriba, ni wenye kumkaribisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Unaposikia inna Allaha qaribun minal muhsinin, ujue ameshapata hao. Shapata hao. Ndio yule anasema inna lillahi ibadun idha aradu arada. Inna lillahi ibadu, Mwenyezi Mungu anao watu wake, idha aradu arada, wale watu wanachotaka ndio na Mungu naye anataka hicho cho. Pata tajiliyato karibu. Ukisoma hiyo inna Allah karibu, ile karibu pia ina aina tatu. Sio yuko karibu karibu wote. Hizo tajiliyatu mutakaribatu yusibu biha man yasha. Mwenyezi Mungu anamyusibu biha, anamgawia hizo tajlibatu. Yusibu biha man yasha, anamgawia hizo yule anayestahiki kugawiwa, sio yule anayemtaka. Ile yaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Mungu anamwadhibu mtu anayemtaka na Mwenyezi Mungu anamwadhibu, anamfutia madhambi ambaye anastahiki kufutiwa madhambi. Unayo hata ya kufutiwa, Mungu anafuta. Na Mwenyezi Mungu anamwadhibu ambaye anastahili kuadhibiwa. Umefikia kiwango cha kuadhibiwa, Mungu anakuadhibu tu. Sio eti Mungu anaonea. Mungu ni mwadilifu bana. Yusibu biha, Mwenyezi Mungu huwapa hizo nafahati man yasha, wale wanaostahili kupewa, min ibadi, katika waja wake, sio wote. Wanafahatu, hapo sasa nafahatu nini? Wanafahatu, hiyo nafha manake adafa'atu min al-atiya. An-nafhatu min al-atiya, adafa'atu min al-atiya ni tunu katika mgao wa Allah. Ni tunu, ni kitu tunu.
Sio kwamba kinapatikana kwa kucheza, ni tunu hiyo Mungu anakutunukia. Kamata hiyo. Ndio hiyo unaingia pale, innal ladhina amanu idha dhukira Allah wajilat qulub. Ni bure bure. Mungu anatajwa, moyo unapata hofu bure. Ah, sio bure Sheikh. Wa idha tuliyat alaihim ayatihi ayatuhu zadatuhum imana. Ukisoma Qur'an imani inazidi bure. Ah, sio rahisi Sheikh. Wangepata kina Abu Jahali, maana Qur'an ilikuwa inasomwa. Wangepata hiyo. Ngumu. Ndio walipata hao akina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Mtu anasikia aya tu siku moja tu anasikia aya Taha manzalna like hii si kitu cha kawaida hiki. Sababu alishaombewa dua kule, Allahumma aidil islama bi ahadi Umarain, Mwenyezi Mungu naomba utie nguvu Uislamu kwa mmoja kati ya Umari wawili, Umar ibn Khattab na Umar ibn Hisham, mmoja wapo hapa nipe huyo. Mwenyezi Mungu akaona hapa ukupa ni Umar bin Khattab, huyu mpuzi. Nafahatu hizo ndio hao unasikia Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu anasilimu, anakwenda kuambia watu 10 wanasilimu hapo hapo. Anakosa akitaja mseme radhiallahu anhu, mseme radhiallahu anhu. Huyu mtu amesilimu watu magogo. Uthman bin Affan radhiallahu anhu kasilimu kwenye mkono wa Abubakar Siddiq. Au nasikia kina Abdurrahman bin Auf, watu hasa pelekewa dini wakasilimu wakaja kufanya kwenye Uislamu, alafu eti atajwe wewe ni mtu wa kawaida. Hey, ngumu. Tumeeleweka eh? Wanafhatu, nafatu nini? Adafatu min al-atiya, ni tunu katika mgao wa Allah, ni kitu tunu. Kwa hiyo ndio Mtume anasema fataarabu, jifungeni. Ndio hiyo mwezi wa Ramadhani ukifika unaona mtu anajitahidi kutoa hiki, anajitahidi kufanya hivi. Mwezi una nafahati huu. Ni mwezi ambao una nafahati. Ndio unakuta hata sisi ambao huwa tusali basi unakuta hata Ramadhani tumo tumo, sababu Ramadhani yenyewe inakuja na nafahati hiyo. Sasa tunakuwa tu zinatupata lakini Mungu hatupi. Matokeo yake unajikuta umeacha ibada. Nilikuwa ninafafanua ile ya kwanza fukudanu, tumekosa hivyo vitu. Ukiwa huna hiyo tunu huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona mambo yanapopita kwako ni mambo ya kawaida, na tena utakuwa unalaumu, Mungu ana watu wake bwana. Sasa Mungu ana watu wake, wewe nani? Maana yake ni kwamba wewe shetani. Na hizi nafahatu hatuzijui hata kwa wake zetu zipo hizi. Kuoa mke shekhe si rahisi. Mpaka unakwenda kumuoa mwanamke si rahisi shekhe. Kuna vitu vilishapita kule al-azali. Yaani wewe unaenda kuoa ukerewe, umeishi na wanawake hapa chungu mzima. Lakini kumuona mkerewe tu lazima. Hata kama anacheza kadogoli huyu huyu. Sio mchezo, inatakiwa na bahati hapa. Alafu kupata mume akawa bora kwa mke na mke akawa bora, wakawa watu laini, ile nafahati shekhe. Sio maskhara, ndoa ngumu kweli kweli, shetani anaipigania ivunjike kila siku kama anavyopigania swala yako isiswihi kila, yani shetani hataki uswihi swala na ndoa kudumu. Hataki kabisa. Nakuja nakupambia, kwani hujamuona fulani? Fulani macho mazuri kuliko mke wako. Fulani hivi kuliko hivi. Fulani hivi. Mpaka siku moja tu kwenye darasa moja, mtu mmoja akauliza, na inatutokea sote lakini ni kweli. Akasema, shekhe, sasa mimi nimemwoa mwanamke nikamtamani. Sasa wakati iko na jimai, lakini mawazo yote na jimai mke wangu, lakini mawazo ya kule nitakuwa nafanya halali haramu. Eti itakuwaje hapo? Yaani wala ugali kwa samaki. Wala samaki tonge la yeye. Itakuwaje? Na Sheikh Shaban anasemaje? Anaweza akatamka? Inaweza katokee akatamka jina la yule. Ala, kumbe waga inatokeaga hiyo. Kumbe mna experience, ni sawa. Yaani ujikuta kabisa Fatuma, Fatuma wakati, na itakuwa kesi kweli, kwa sababu itabidi hapo dereva asimamishe gari.
Hapo kwambie kwanza niambie, huyu Fatuma ndio trafiki au ni nani? Inaweza katokea. Inaweza katokea, ishatokea mtu kwenye shida akamtaja mkewe, ishatokea. Ishatokea mtu kwenye shida akamtaja mkewe. Ugomvi umezuka kweli kweli nyumbani huko, akipikiki akiliki. Kufia kwenye shida namna hii, baada ya kusema subhana, akamtaja mama na mambo haya yanachanganya. Hata kwenye mzee Msabaha anasema kwenye ndoto. Kumbe na wazee waga ina watu. Mzee unasikia mzee mwenzio hiyo? Kwamba ishamtokea kwenye ndoto akapiga yeye zaituni. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Allah khairi. Hapa tuko kwenye biashara kubwa. Hapa malaika hapa hawaondoki mpaka sisi tuondoke. Kwa hiyo jamani, tunaelewana? Kwa hiyo usimwone mtu afanye ibada ukambeza. Kitu kikubwa ni kuomba, muombee Mwenyezi Mungu tu. Bwana kwa msalini na siku nakunywa pombe na hati imekatika. Lazima, ndio maana adhana ikiadhiniwa la haula wala, ndio nafati zenyewe. Nimeeleweka hapo? Haya, tunaingia sababu ya pili, aljahlu. Aljahlu. Sababu ya pili ni nini? Ni ujinga tu. Tumekuwa ni wajinga mno. Ujinga mno. Na ni ujinga wote ule. Kuna ile jahlu murakabu na basiti. Kuna ile ujinga almurakab. Ule murakabu ndio ujinga mbaya. Ujinga wanasema ambao huwa unajiongeza. Ujinga unaojiongeza. Alafu kuna jahlul basiti, ujinga wa nafuu hivi, ujinga mdogo. Sasa tuna yote haya, yote mawili. Inakuwaje mtoto wako anaweza akasoma digrii ya kwanza ukafurahi, anakwenda digrii nyingine au anapata kazi unafurahi, alafu hajui kusoma Qur'an? Yaani inakuwa vipi? Nitoa mfano toa mfano hapa siku hiyo. Nimeenda mahala, rafiki yangu ananiambia, shekhe, kijana wetu bwana muombee dua bwana amalize masters vizuri. Anajiweza, alhamdulillah, mzuri darasani huyo. Namuuliza kijana, vipi Qur'ani? Juzu ngapi? Hata ama hajui. Juzu ama hajui. Ndio utaacha wala salih. Aljahlu, tumekuwa ni wajinga sana, hatujui kutofautisha neema za Mwenyezi Mungu jinsi zilivyo na kuzishukuru. Kwa hiyo mtu akiwa ni mjinga ni shida. Ndio kama wale nilitoa mfano wavuvi wa jana. Wavuvi unashindwa hata kujihesabu. Tusome, na sio lazima usome maelimu yale tulisema ilmu diraki, soma ilmu hali, ilmu ya hali yako tu upate kujua. Ya tatu ambayo tutaishia hiyo kesho tukiwa na salama, Sheikh Isa tuletea karatasi, tutazungumza hiyo moja kidogo. Ya tatu, an-nadharu. An-nadharu, na ukisema an-nadhru ni sawa. An-nadharu ila man huwa an-nadharu ila man huwa a'la minka. An-nadharu kumwangalia, an-nadharu kumwangalia au kuangalia, ila man kumwangalia mtu ambaye, ila man kumwangalia mtu ambaye huwa yeye a'la minka, Aala minka, yuko zaidi yako. Hii inamfanya mtu aweze kumshukuru Mungu. Anadharu, kuangalia, kumwangalia ila man, kumwangalia mtu ambaye ala minka au ila man huwa afdalu minka, kumwangalia mtu ambaye amepata sana kuliko wewe. Hii itakuziwia, ni sababu inayomziwia mtu kumshukuru nani?
Tumsalie Mtume.
Allah, sijui nimeeleweka jamani. Kinachotakiwa ni ufanyeje?
Angaliwa chini yako.
Uangalie walio chini yako ndio utamshukuru Mungu. Uangalie walio chini yako ndio utashukuru. Nilizungumza kwenye hutuba hapa, mtu mmoja nilimweleza kufutarisha kuna aina. Kuna kufutarisha hiyo dawa, kuwaita watu wakaja. Fa idha du'itum fadkhulu wa idha ta'imtum fantashiru. Aya inasema mkiitwa kwenda kula nendeni, lakini mkimaliza kula ondokeni. Fa innahu kana yudhi nabiyya fayastahi min. Ilikuwa masahaba wakiitwa kwenda kula kwa Mtume sema wataka kuondoka. Mwenyezi Mungu anambia sasa mkishamaliza kula na wapeni kabisa formula, mkienda kula kwa Mtume sasa mkimaliza kula ni kuondoka. Fa innahu kana yudhi nabiyya, ilikuwa na muudhi Mtume, nyinyi mnakaa hapa, Mtume anataka kula nini wake zake kujitanafasi hawezi, mnakaa hapa mnapiga porojo, mkimaliza kula ni kuondoka. Dawa. Lakini kuna kulisha kwa tamliki, unampa mtu pesa yeye mwenyewe atajua na familia yake. Na nikasema mimi hii ya pili hii naipenda sana hii, sababu hii haikupi gharama nyingi. Hutaosha masufuria, hutaosha masinia, hutaosha vikombe, hutawasha feni nyingi, hutawasha umeme wa kutosha. Siwe na familia yako umewagawia kule. Lakini kuna nyingine inaitwa almudaratu. Kuna kulisha kwa mudara. Umeandaa chakula, unamwambia mzee Musabah, mzee Musabah, naomba kesho msipike. Msipike. Sasa semeni tu mngependa nini. Sasa wewe unaandaa vyakula yako kama vile kwenye harusi. Unaona kwenye maharusi chakula kinapikwa sehemu nyingine kinaenda kuliwa sehemu nyingine. Hiyo ipo tokea zamani, ni mudara. Unapika huku alafu unakwenda kule. Na hii nayo ni nzuri. Sheikh Ahmad, mtufanyie hivyo. Uje uone mimi naishije nyumbani kwangu. Unakuja na mkeo na watu wawili na vyakula vyako umepika, tunakuja pale. Sasa huyo kaenda kwa mtu, leteni sahani, natoka sahani za plastiki ambayo tunaambiwa zina maradhi, leo tunaambiwa zina maradhi, na tumenywea vikombe vya plastiki miaka nenda miaka rudi, hatujaugua mpaka leo. Si ndio ilikuwa hivyo? Tumetoka kunywea ile midao, vibuyu vile kutoka kwenye vibuyu, tunakuja kwenye vikombe vya plastiki. Vikombe vya udongo mpaka mgeni aje. Tena wewe utakiona lakini ugusi. Sasa leo imekuwa yeye vina dunia inavyokwenda. Kwa hiyo unachukua chakula mnakwenda kule. Sasa yule kachukua chakula kaenda kwenye ile familia. Cha kukalia tu kwanza ni mtihani. Natoka mkeka umeisha. Na yeye kwake kule kwenye nyumba yake mashaallah. Kwanza aka ndio hiyo. Haya, leteni masahani kupakulia plastiki. Tena zimeshaanza kutoa na yale manyoya, maana zime sikunaona plastiki chana wake inakuwa na manyoya pembeni. Sasa kasheshe wamekula kabanwa na haja, sasa anataka kwenda chooni. Jamani, maneno sio kwamba tunatia tu kupoteza muda. Hivi ni vitu lazima tuvisome kwa kuvielewa. Anakwenda chooni, choo unaenda kwa ramani. Si mnajua choo cha kwenda kwa ramani? Si mnakijua?
Naam. Aiyo.
Choo unaenda kwa ramani, kufuli ya choo ni nguo au mtu. Si mnajua hiyo au mjui? La sivyo hizo nimo zitakuwa nyingi. Nimo, nimo, ni. Tunajua. Maana choo chenyewe ni kile cha hivi. Mtu akifika Simo. Kwa hiyo ili ufunge kufuli lazima uweke nguo. Mtu akija choo cha gunia utafunga na nini? Hakuna. Au awepo mtu kuna mtu. Yaani wallahi kiyama tutaulizwa, thumma la tusalun. Shama je, mnajenga majumba tu, fensi kubwa. Watu wanajenga fensi. Ndio Mtume anasema katika dalili za akhir zamani ni watu kujenga majengo ambayo hawatoishi, hawatolala, hawatokaa hapo. Unajenga fensi, ukuta mkubwa kweli kweli kwenda juu, haukupi kivuli, wakati jirani yako yuko hapo taabani. Sasa choo cha kwenda kwa ramani si mnakijua? Manake ile sehemu ya kukanyagia ile shekhe ni mtihani, lazima ulengeshwe. Yaani mambo mengine unajua unacheka, lakini kwa matajiri wana shida sana kiyama. Ndiyo maana maskini ataingia peponi miaka 70 kabla tajiri hajafanyaje? Hajaingia, kwa sababu huyo hana hesabu, ana hesabu ndogo. Ndio maana yake tajiri ana hesabu kubwa kule mpaka amalize hesabu zote. Najibu maswali kwamba kulikuwa kuna watu wa chini. Kulikuwa kuna watu. Yaani yule siku ile alipokwenda pale ndio akasema ni kweli ile darasa usema si mzuri. Yeye kwake kila chumba kina choo. Si ndio matajiri wako hivyo? Vyumba vya watoto, vya wageni, kila chumba kina choo. Si mkasumbuana, watu wanakwenda choo mpaka tujue wanakwenda choo. Tutamalizana huko ndani kwa ndani. Sasa ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu vizuri, uangalie aliye chini yako shekhe. Unaenda choo aluminium, unamwona mtu anayepita. Wako wengine mtu akienda choo wanaopita ndio wamuona yeye. Hamjaona hiyo? Lazima uangalie hawa wa chini ndio tuseme alhamdulillah. Ndio ile alhamdulillah alladhi faddalani ala kathiri mimman khalaqa. Lazima ushukuru. Kuna watu ni shida. Kuna watu ukienda kwake shekhe, yaani unajiuliza hivi huyu mtu kweli haugui kweli? Haugui. Na anapeta. Kwa hiyo ili sababu zinazowafanya watu wasinani hii, hawa matajiri hawa wengi wasiweze kunani, hawatuangalii sisi huku, wanaangalia akina Bill Gates, wanaangalia, yani unaangalia wenzako kule, wanataka ufike kule, unaona bado. Kumbe shekhe, huku kuna watu wewe umewapita mara trilioni. Yaani hapa duniani wako watu wanakula kwa hamu, hamjaona? Na wako watu wanakula kwa haja. Hivi ni milo miwili tofauti. Yaani yuko mtu anakula kwa kupata hamu ya kula, sio haja. Manake yuko kitandani, kahawa inamfuata kitandani, hajaamka. Hamjawaona hao? Anagongewa, kahawa inamfuata kule. Anatoka anakuta chai iko hapo. Akifika ofisini tena kuna chai tena. Mchana kuna chakula, jioni ana chai nyingine. Nilienda kwa mganda mmoja, wanakula mara 5 kwa siku. Anasema shekhe, vipi mbona unaumwa? Anasema unaumwa. Sasa mimi nakula kwa haja, wewe unakula kwa make vipo tu. Yaani tumemaliza kutoka asubuhi, yani baada ya asubuhi tumemaliza, tumeingia ndani, kuna chai iko hapo. Na Waganda wanakula kweli kweli. Ukipata Mganda ni tajiri, anakula kweli kweli misosi ya haja. Nini? Kifungua, yani ndio kifungua kinywa hiyo. Nikamwambia mimi saizi sijazoea. Saizi. Ananishangaa, saizi hujazoea? Usiku mzima hujala saizi. Yaani eti usiku yeye kutokula, ana hamu ya kula asubuhi. Saa 4 inakuja chai shekhe. Naangalia hapa naanza wapi? Hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Saa 6 msosi, saa 10 msosi na usiku.
Tena unaambiwa Sheikh, utakula nini? Hawa wanakula kwa hamu, hawali kwa haja. Ndio sisi sasa ukiupata huo ugali huo, maana ndio haja yako, lazima ushibe Sheikh. Usiposhiba hapo tena ndio unakuta mtu kwenye hadhara mnagawa chakula hivi, umeshampa Sheikh, nipe tena. Ah, Sheikh wewe acha kula hivyo. Kwa ni lazima tuangalie watu walio chini. Ukiangalia watu walio chini ndio unaweza kushukuru. Lakini unawaangalia watu fulani, sio jamaa anabadili gari tu. Haya. Angalia kuna watu huku wewe unalala kwenye godoro shekhe, wako watu huku vijijini, wako watu wametandika nyasi nyasi nyasi, alafu juu kuna gunia, ndio alala hapo. Wapo hapo mpaka leo. Wewe una godoro. Sasa ili tufikie mahala pa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lazima tuangalie walio chini. Lakini hapa pia kuna watu wanatakiwa uangalie walio juu yako. Kuna watu wanatakiwa uangalie walio juu yako, watu watatu lazima uangalie. Lazima uwe na kawaida kuangalia walio juu yako, watu watatu lazima uangalie. Al-abidu, al-abidu, yule mwenye ibada kuliko wewe, huyo lazima muangalie huyo. Mtu anawahi msikitini kila siku, wewe unachelewa. Mtu anatoa, wewe utoi, huyo lazima muangalie. Pili, alalimu, mwenye elimu. Sio lazima wewe usome maelimu yale. Leo talaka, umeoa miaka mingapi? Miaka 20. Unaenda kuuliza talaka kwa shekhe miaka 20? Wewe vipi? Miaka 20 unamke una Yaani ina maana wewe ulikuwa unaishi kwa upande mmoja tu. Wakati umeumbwa kushoto, kulia na kushoto, ulikuwa unaishi upande mmoja. Binadamu lazima uwe na nani mbili. Uwe na negative na nini? Na lazima katika maisha yako iwe hivyo. Iwe hivyo katika maisha, kama kuna siku mke wangu anaweza kaamua tukaachana. Unanyacha kweli? Si kuna vitu viwili? Ipo. Kwa lazima ujue, mimi nimeoa Talaka ni vipi? Uisome talaka uwe nayo, naenda hata kwenye daftari lako naweka pale. Unajua nikitaka kuacha ni hivi ni hivi ni hivi. Unaweza kuacha talaka ukajua umeacha mke, hujaacha. Na anatoka anakwenda kuzini na wewe unapata madhambi. Kwa lazima umwangalie mtu mwenye elimu. Mwenye kuabudu lazima muangalie. Mtu anaweza kuwahi msikitini, anaweza kufanya nini? Mtu anajitolea, huyu bwana na mimi ninatoa nini? Yaani lazima muangalie huyo. Na mimi natoa kitu gani? Mimi nitakuwa nakwenda kupalia msikitini. Nitakuwa nakwenda kupalia msikitini. Umetoa na wewe. Sasa Mungu ana watu wake, kutoa mimi sijapewa. Unapata dhambi. Mtu anasomesha angalau na wewe. Tena kuna kijana mmoja hapa ametoka nani? Yuko wapi yule? Yule kijana ananiambia ametoka safari, yuko hapa anataka kusoma. Na Sheikh Musa, kijana huyo hapo, muangalie huyo. Yuko hapa mjini, sio ni mgeni hapa, lakini anaipenda dini kupitiliza. Yule baba. Imamu huyo hapo bwana utamwona utakapopata. Watu mtu wangapi huyo? Mtu wa pili. Mtu wa tatu umwangalie muhsinu. Muhsinu fi mujtamai. Muhsinu fi mujtamai. Yule mtu ambaye huwa ni wa mbele katika mujitama, katika jamii. Unajua kuna watu wengine kwenye maziko yupo, kwenye nini yupo, kwenye hivi yupo, kwenye nini. Sasa nawe mimi mbona kwenye kila kitu huwa sipo? Lazima ujiangalie. Huyu lazima umwangalie. Huyu yuko juu huyu.
Yaani kuna watu ukienda mahala yupo. Na sisi tumekuwa na tabia mbaya. Ya, Sheikh Hussein bana ndio mtu wangu bana. Kwa hiyo kapata shida lazima niende. Kwenye Uislamu hamna hiyo. Kwenye Uislamu ipo watu'tia an man, watu'tia an man, umpe mtu ambaye hakupi. Ndio Uislamu. Sasa sisi eti kwa sababu eti mtu anakuja kwangu na mimi ndo naenda. Hata mtu haji, midhali kapata jambo la kisheria unatakiwa ufanyeje?
Uende.
Uende. Hawa watu watatu lazima uangalie. Lakini tunapoangalia katika neema ambazo umepewa, angalia walio chini yako. Angalia wale walio chini.
Shekhe, naomba kufahamu hapa pale ni swadi au ni sin?
Ndio. Wapi?
Muhsinu ala mujtama watii.
Muhsi si kwa sin. Muhsin fi mujtamai. Muhsin fi mujtamai. Kama sisi tuna vijana huko, yaani kwenye maziko yoyote yeye yupo. Ya Waislamu yupo, ya Wakristo yupo, na msaada wake anapaka. Jamani kuna kitu gani? Hivyo. Sasa msikitini hata uulizi, imamu vipi hapa kuna jambo gani naweza kulifanya mimi? Unasubiri eti kila kitu mpaka imamu atangaze kila Uislamu gani huo? Tuishie hapo. Kesho tukiwa hana salama tunamalizia. Hiyo usiangalie nani, kuna aya yake. Kuna aya yake ni maarufu sana, iko kwenye sura gani? Hebu angalia suratu Arafi aya 200 na ngoja, sio Arafi. Angalia ile wala tamudana ainaka ila mamatana bi azwaj. Wala tamudana ainaka ila mamatana bi azwaj. Siku hebu tuangalizie hiyo Sheikh.
Kwani hii an-nadharu ila man huwa
Wala tamuddanna ainaka ila mamatana bi azwaj.
Umesema Arafu ngapi?
Hiyo Arafu ni nyingine, ni somo jingine la kesho tukiwa hai. Naam.
131.
Taha ya ngapi?
131.
131 Taha. Hebu angalia hiyo. Mtume sasa alikatazwa kabisa kuangalia kuwa unaangalia angalia walio juu yako, angalia walio chini. Taha 31 Sheikh ametuambia watu wa Kamusi.
131.
130 angalia hiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا ولنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Hiyo. Hiyo ndio aya inakataza. Taha 100 na ngapi?
101.
131. Namba.
Sheikh,
Na
kwenye
uliza Sheikh Nyama.
Sheikh, mimi naomba kufahamu katika hii
Tunaishia hapo, kesho tunamaliza hapo. Kesho kutwa tukiwa na salama sasa tunaanza kueleza faida za kushukuru. Hiyo karibuni 25.
Sheikh ametufahamisha kwamba
Na ukafiri. Labda tuisome hiyo sasa, tuisome hiyo bubu tuendie kwenye ukafiri. Kama unataka. Kama unataka tukimbie, tutakimbia. Naam.
Sheikh ametufahamisha kwenye darasa sasa hivi hapa kwamba katika kufuturisha nimekutajia watu wa aina tatu.
Ndio.
Sasa mimi naomba kufahamu kwenye huyu wa mwisho, huyu wa tatu, kwamba unatakiwa uchukue aidha futari au chakula uende kule kwake. Sasa na madarasa ya nyuma kufahamisha shekhe, unapomkirimu unatakiwa umuulize kwamba unataka futari gani au unatumia futari gani. Sasa katika hii na hii inakuwaje hapa shekhe?
Katika hii na hii ipo. Ni moja tu hiyo, useme hii na hii, hiyo ni moja tu. Si unamwaga mzee Msabaha, mimi bwana tukiwa kana salama naomba niwafuturishe kesho au kesho kutwa. Sasa niambie mngependa futari gani na ipikwe vipi? Mzee hapa anaye mama yetu wa Kihaya, tenda kumuuliza. Kaambia nataka waga mnaita nini ile? Lubumbo au muhumbo?
Muramba.
Na Eti Wahaya kuna ile chakula cha genda mdoweja ile Wahaya shemeji zako. Lubumbo au muhumbo? Ile ndizi ina nani afu kama imesagwa hivi imetwangwa. Inaitwa kitu kama hicho. Naam? Ni ndizi ya Kiganda eh?
Songa kama ugali.
Ni ya Kiganda hiyo. Nyinyi ya kwenu nzuri ni ipi?
Matoke. Wahaya wana ndizi za kawaida tu.
Ah, Mzee Msaba anakuchungulia aone ni shemeji yake.
Nafahamu.
Na anasema
Mhayo huko amejibu. Sema. Anasema mbungo, mbumbo, mbumbo.
mbumbo eh? Mbumbo ile Kihaya. Sasa umeelewa mzee? Kwa hiyo unamwambia ile chakula anachotaka wewe utakiandaa, alafu unakwenda kule kufuturu nao. Ukiwa wewe na mkeo au wewe na watu wako wawili au wewe peke yako, mnakwenda kule mnapiga kile.
Amin.
Kuna maswali hapo? Unataka kuuliza darasa la leo?
Darasa mahusiano darasa
Na
Sheikh, hii
Mzee Nyembo umeelewa?
Amin.
fukudana nafhati min Allah, hii fukudana nafhati min Allah.
Naam?
Ukiangalia hii maana yake huku na hii aya iliyopo kwenye Qur'an, Sura Al-Anbiya aya ya 46, aya inasema wala in massatuhum nafhatun min adhabi rabbika la yaquluna ya wailana inna kunna zalimin. Kwa hiyo hii fakudana ya huku, fukudana ya huku ya nafha hii na hii ya huku ya adhabu,
Irudie tena.
wala in massatuhum nafhatun min adhabi rabbika. Kwa hiyo hii na hii ya huku vina uhusiano au ni vitu viwili?
Havina uhusiano.
Havina uhusiano.
Na hapo masa sio maana ya kuwapata. Masa ni kuharibikia. Wa in masatum nafhatu min rabbika, ikiwaharibikia ile nafha, maana hao walikuwa Mwenyezi Mungu amewacheleshia, ni kama sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maasi tunayofanya sisi, haya maasi tunayofanya sisi yalikuwa yanafanywa na umati zilizopita, kulawitiana, kufanya nini, na wale walikuwa kufanya hayo, adhabu inafanyaje? Inashuka. Sawa. Sasa hapo ni kwamba wa in masatum nafhatu, sio ikiwapata. Sio maana ya kuwapata. Ikiondoka, Mungu akiwaondolea hiyo, akiwaondolea itawafika cha kuwafika. Ni hiyo hiyo, lakini sasa hapo sio kwa maana ya kupewa, hapo ni kwa maana ya kuondoa. Ni kama vile unaona wanachuoni wametofautiana ile dini au lamastum nisaa. Simuona ile lamas, wanasema wengine sio kugusa ni kuingilia. Wengine wanasema ni kugusa. Sasa na hiyo iko hivyo hivyo. Wala imasatum nafhatu min rabbika, na kama mwenye ikiondoka ile, ikiwaondokea ile nafha, lazima adhabu iteremke pale. Naam.
Sasa naona hapo kuna maswali na mimi nilikuwa na maswali. Sasa mimi sikuweza kuliandika swali langu.
Tusubiri wao wameweka kiporo, wewe huna. Hichi ni kiporo.
Tokea jana sasa, nilikuwa tokea jana kila nikinyoosha mkono namna hii ukasema.
Basi lisubirishe. Anasema je, kuoa ni sunna au ni fardhi? Kuoa ni sunna, kuoa ni wajibu, kuoa ni karaha, kuoa ni haramu. Kuoa ni sunna au ni wajibu? Kuoa ni sunna au ni wajibu au ni karaha au ni haramu. Kuna mtu mwingine kuoa kwake ni haramu, hataki kuoa kabisa. Kuna mtu mwingine akioa ni karaha. Kuna mtu mwingine akioa ni sunna. Kuna mtu mwingine kuoa kwake ni wajibu, lazima aoe. Kwa hiyo itategemea sasa huko. Nitafafanua siku nyingine. Kwa hiyo kuoa tunakooa sisi ni sunna, lakini kuna watu wengine sio sunna. Ile kafanya pale kwake ni wajibu. Mtu yoyote ambaye hawezi kujizuia na matamanio kwa njia yoyote, kwa kufunga, kuna ni huyu kuoa kwake ni wajibu aoe. Wajibu. Kuoa mtu ambaye ni karaha ni mtu ambaye anaweza akawa mke, lakini jinsi ya kumkimu kumwingilia ni shida, ila mambo yote anaweza akampa, kwake ni karaha. Na kwa kikaa hivi mpaka baada ya mwezi ndio jamaa Afande anasimamisha turubai hivi. Na kuna mtu mwingine kwake ni haramu kabisa, hana uwezo wa kumkirimu mwanamke, hana uwezo wa kumwingilia, huyu ni haramu asioyo. Je, ni lazima kumnyoa maiti? Hapana, sio lazima. Tena maiti ni vizuri akazikwa na nywele zake, sio lazima, na ni vizuri akazikwa na nywele zake. Naruhusiwa kwenda kushirikiana na makafiri kumzika baba yangu? Naam, nenda kabisa kabisa bila mushkil. Ali bin Abi Talib alikwenda kumzika baba yake alikufa, sio mushkil. Je, kushirikiana na makafiri katika maziko inaruhusiwa? Ndio hiyo hiyo, inaruhusiwa. Kuna article ili swali ataliandika vizuri. Aliandika ili swali aliandike vizuri. Sikulisoma nikalielewa. Au alieleza. Yeye anasema je, sadaka hata kama ni ndogo, je usiku? Hii kipengele cha kwanza sijakielewa. Anasema baba alinunua kiwanja. Baba alinunua kiwanja, utalisoma tu. Akaandika katika hati jina la dada yetu. Kisha akajenga nyumba katika kiwanja hicho. Akatuambia, kutokana na nilivyoishi na marehemu mama yenu vizuri, nyumba hii ni ya kwenu, lakini kaweka kiwanja cha dada yake, kosa. Baada ya miaka kadhaa tumeishi hapo, baba kaja na kuhitaji kuiuza nyumba hiyo. Sisi watoto tumemgomea asiuze. Baba kaondoka, ametukasirikia kweli. Je, sheria ya dini inasemaje? Sheria ya dini inasema mko sawa. Huruhusiwi kuuza nyumba kama huna nyumba nyingine ya kukaa watoto wako. Huruhusiwi kisheria, ni haramu. Ukifanya hivyo umefanya haramu, umekula pesa ya haramu na watoto wako umewadhulumu. Sinaeleweka? Kwa hiyo hatakiwi kuuza. Kuna vitu mzazi ukishavifanya hutakiwi. Na hii kununua kiwanja kaandika jina dada yenu pia ni kosa.
Shekhe, na kama watoto wameshakuwa wakubwa, watoto wameshakuwa wakubwa kwanza miaka 20 na kuendelea,
Wanajitegemea na kujitegemea na wana majumba yao.
hawana nyumba, lakini ni watu wazima. Mimi nimeamua kuuza nyumba yangu.
Kosa. Pale ni kwao. Pale ni kwao. Kwa hiyo ukiuza nyumba watakuwa hawana kwao. Utakuwa umewaondolea kwao. Pia wanarithi nini? Wanarithi kitu gani? Kwa hiyo lazima watoto wawe wanarithi. Naam Sheikh.
Sasa mimi nilikuwa nauliza swali.
Ngoja kwanza nisome Sheikh.
Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema kwamba yeyote atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa madhambi yake. Sasa kuna shehe mmoja wa Maka anaitwa Sheikh Mahir alitoa maelekezo akasema kwamba jitahidi katika hili kumi la mwisho unatoa sadaka, jitahidi pia kuswali usiku, akasema pia soma Ikhlas tatu. Kwa hakika ukifanya hivyo utalipwa sawa na malipo ya miaka 83. Sasa nikawa nauliza kwa sababu yes,
Yaani usikeshe ule usiku ukasoma Ikhlasi.
hadithi ilikuwa ina base kwenye kusimama usiku. Sasa ukitoa sadaka utakuwa na malipo ya mtu aliye, yaani ukatoa sadaka katika usiku wa Lailatul Qadr utakuwa unalipwa sawa na mtu ambaye ametoa sadaka miaka 83, au itakuwa tena kwa ajili ya kuswali.
Ule usiku ukiupata ukafanya ibada yoyote unapata hiyo 83. Hiyo kusoma Qur'ani, hiyo kutoa sadaka, iwe kwenda kumtembelea mgonjwa usiku huo huo unapata malipo yale. Ili mradi tu kwamba huo usiku usipite bila wewe kufanya ibada yoyote.
Na ikiwa shehe mtu ametoa sadaka yake kwa ndugu yake Muislamu, akamwambia hii pesa nakupa kwa ajili ya futari, alafu ile mtu akaenda akafika nyumbani kwake akakuta labda hamna, labda mtu anaumwa au akafanya matumizi tofauti na vile ambavyo ulimwambia, yule mtu atakuwa katika position gani? Yule ambaye yuko sahihi?
Yuko sawa. Ukishanipa mimi kitu, mimi ndo ninamiliki. Nikiwa ninamiliki mimi, natakiwa kuswarifu. Mashati unanipa ni kama kwa mfano jana mimi kuna juzi juzi hapa kuna mtu alinipa mbuzi. Akaniambia shekhe, nataka achinjwe huyo mbuzi, wapewe mayatima na wajane.
Hilo ni sharti sasa. Lazima ile sadaka iwaendee mayatima na majani. Sasa ikiwafikia mayatima kule, imeshawafikia wale waliolengwa, wale wana hiari kuitumia au kumpa mtu, wana hiari wao. Sijui umeelewa? Ukishanipa mimi ambaye umeshanimilikisha, mimi nina hiari ya kutumia kile kitu ninavyotaka kwa sababu umenimilikisha. Naweza kununua kofia, naweza kuamua kununua simu, naweza kuamua kununua nini, midhali mimi ndio nani. Lakini kama unaniagiza mimi nimpelekee Sheikh Musa, unaniagiza mimi, utaniambia mpelekee Sheikh Musa hela yake ya iftari. Sasa mimi ndio nitampelekea. Mimi sina tena jinsi nyingine kumwambia Sheikh nunua kanzu. Nitamwambia hivyo, niambia nikisha nani, basi anakuwa na hiari yeye mwenyewe. Naam Sheikh, tumalizie kwa.
Shekhe, mimi nataka nijue ndoa ya Mtume Muhammad na Mama Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi hapo hapo, manake ilikuwaje hii ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Aisha?
Kwamba somo ndefu hiyo na muda umeisha. Tumeshakula hapo muda dakika 5 nzima. Somo ndefu hiyo. Inatakiwa watu na
Nilikuwa nakuomba kwa hisani yako, tafadhali yako, walau hata kwa muhtasari.
tukilipitia tutaleta mpambe wako na tutaleta kwamba bora useme Bi Khadija. Ya Bi Khadija ndio ilikuwa tough sana. Ya Bi Khadija ndio ilikuwa ndoa tough kwa sababu Bi Khadija radhiallahu anha wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akamposa, walitokea watu wa Maka wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam haowi, wakachukuliwa mabaunsa 10, mabaunsa 10, na wakaambiwa mkifanikisha kufanya timu hili pale mambo yasiwe, mgao wenu ni wa kutosha. Bi Khadija radhiallahu anha mtu wa mjini, zikavuja hizo. Zilivyovuja aliposikia akawaita wale anawafahamu wote mabonsa wa mjini. Yeye si mtu wa mjini, alafu ni mfanyabiashara. Akawaita akaambia, mimi nimesikia nyinyi mmepewa kadha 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 ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam asinioe. Sasa nasema hivi, naongeza dau na kandia. Kwa sasa badala ya kuja kuzuia nyinyi, sasa mje pale mlinde sasa.
Sala ala Rasuli Muhammad.
Kwa mabaunsa wakaja pale, lazima Muhammad aoe bwana, lazima aoe. Jamaa akasema, jamaa vipi? La, wanaita au sasa mtu uliwaita na wewe ulikuwepo. Jamaa imebadilika. Una pesa ni kitu kingine. Lazima. Basi ilitandikwa carpet shekhe, carpet ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyage kuja kumwoa Bi Khadija, ambayo haijapata kutengenezwa duniani kwa wakati huo. Maki itengenezwa carpet rasmi kwa ajili ya Mtume. Na Bi Khadija ilibidi asimame baada ya ndoa akaimba kasida kumsifu Mtume Muhammad. Hiyo kasida ilikuwa kasida gani? Hiyo ilikuwa ni tafu hiyo. Watu wamebaki wanashangaa. Jamaa anatoka na Mtume sasa. Barakallahu fiki. Anatoka na Mtume, Mtume anachukua chungu anakwenda zake. Hiyo ilikuwa tough sana.
Kwa hiyo shekhe, pale wale mabausa, manake ile ahadi ya wale watu wa mwanzo walikuwa hawajapokea chochote
Walikuwa hawajapokea. Hata Bi Khadija alikuwa hajawapa chochote. Lakini sasa walikuwa wanamjua ni swadika, walikuwa wanamjua ni mtu mkweli ambaye huwa haendi kinyume. Kwa hiyo wakabadili pale, wakacheza. Ukiangalia yani gharama zimetajwa, gharama yani katika watu wanawake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam waliolewa, gharama zimetajwa ni Bi Khadija, zimeainishwa moja mpaka mwisho, mpaka anatoka pale kwenda nyumbani kwake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni ndoa kubwa sana hiyo. Tutazungumza lakini biashara tukisha nani inshallah.
Walau nikate kiu.